My guest was brain dead for 11 hours, went to heaven,
Mgeni wangu alikufa kiakili kwa masaa 11, akaenda mbinguni, akatumwa arudi na ujumbe kutoka mbinguni.
sent back with a message from heaven.
Ilikuwa na neno la Kiebrania ambayo linasema Besheret, maanisha ya kuwa ilikusudiwa kuwa.
We have a Hebrew word. It's called Besheret. It means it's meant to be. I tell you, it is Besheret that you be watching right now.
Nilikwambia ni Besheret ambayo mtakuwa mkitizama sasa hivi. Basi mgeni wangu nilikuwa nampuuza kwa muda uliopita, na alikuwa ni mwendeshaji wa ndege.
So my guest, I've just gotten to really know over the last day. He's a retired pilot. You put in a lot of hours flying.
Basi ulikuwa ukiendesha ndege kwa masaa ngapi?
How many hours?
Well, just over 20,000.
Just over 20,000.
Karibu masaa 20,000.
He was not a believer in the Messiah.
Alikuwa amwamini Mesaya, bali bibi yake alikuwa anaamini.
His wife was a believer. Is it fair to say that your God was things, T-H-I-N-G-S?
Je, ni vyema kusema ya kuwa Mungu wako alikuwa HIGS?
Yes, Sid, and I'm ashamed to admit it.
Ndiyo Sid, na ninaaibishwa sana kukubali hayo.
I mean, I lived what I thought was the quintessential American Canadian dream of a successful career, successful businesses.
Niliishi na nikafikiria ya kuwa nilifikiria kuwa Quintessential American Dream ni kuwa na kazi ya kufanikiwa, biashara za kufanikiwa, na kando ya hayo yote ningeamka usiku ikiwa nasumbuliwa akilini.
And yet, I would wake up in the middle of the night and I'd have this yearning inside. And I foolishly interpreted that as meaning I needed a faster plane, a bigger car, a larger boat.
But one day, again, he's his own God, so to speak.
Na kwa ujinga nilitafsiri hayo ya kuwa nilitaka ndege kubwa au gari kubwa.
He wakes up and something unusual. His arms and his legs are numb.
Na siku moja anaamka asubuhi na kitu kisicho cha kawaida chatendeka.
He gets diagnosed with a disease, frankly, I've never heard. Is it Guillain Barré?
Mikono yake
It's Guillain-Barré.
Guillain, close.
na mguu yake zinaumia na anapatikana na ugonjwa kisicho cha kawaida ambacho kinaitwa Guillain-Barré.
And if I understand this right, this is life-threatening, and you could end up paralyzed, but actually, if you don't get treatment right away, which you did not,
Nikielewa vizuri, hii ni ugonjwa ambayo
what did they tell you to expect?
Well, it's often fatal.
hali yako iko kwa hatari usipopata madawa vizuri ambayo wewe haukupata.
And Guillain-Barré is the deterioration of the myelin sheath on your brainstem. And it's similar to if you strip the insulation from an electrical cord and all the signals from your brain become and interrupted.
Walikwambia ufanye nini? Ndiyo, ni ukweli na Guillain-Barré ni hali ambayo inaathiri akili, ambayo akili yako haifanyi kazi jinsi inafaa, na akili yako inakuwa na uchungu.
And I went from being a guy that flew jets and raced cars to someone completely dependent on nurses and my wife, who is a nurse, for my care. To
You told me the
Basi
keep from
pain was so bad that you had pain when you blinked your eyebrow
mimi ni mtu ambayo nilikuwa nikipaa mandege na kuendesha magari.
I actually trained myself to blink one eye at a time.
Sasa nikabaki ya kuwa nategemea matibabu
because of the pain.
Every blink of my eye was pain, not just in my eyes, but throughout my whole body.
ambayo mke wangu pia alikuwa matibabu, na ulikuwa unasikia uchungu ikiwa unafumba na kufumbua macho.
My whole nervous system had been interrupted by this incredible debilitating disease.
Ndiyo, kwa hakika ilinibidi nikajifunza kufumbua na kufumba macho moja kila wakati, manake nikifumbua yote uchungu
And all of a sudden, the pain gets so bad that you take a whole bottle of pain medicine. I mean, but didn't you realize that could be fatal?
You know, Sid, it was a gradual thing, and yet to give me some semblance of normalcy, some ability to sleep 2 or 3 hours a night, I began to take more medication than I should have.
ulikuwa umezidi. Sio machoni pangu peke yake, bali kwa mwili wangu mzima. Mwili wangu mzima ulikuwa imeathiriwa na ugonjwa huo,
And I was trying to get up the energy to get out of the truck and inspect the field that I was trying to see.
na kwa muda mfupi ugonjwa huo inakuwa mbaya hadi unatumia madawa kuzidisha.
And I saw a vial of prescription medication. I should have known.
Je, hukuona hiyo ilikuwa inahatarisha maisha yako?
All I was consumed with was stopping the pain. As I took the last of the medication that evening, and I'm facing the setting sun.
Sikujali hayo, manake nilikuwa naumia.
For some reason, I didn't plan it that way.
Basi nikaanza kuchukua madawa kuzidisha.
All of a sudden, my feet began to burn as though they were in fire. My hands and fingertips started to burn.
Nikapata nguvu ya kuingia kwa gari langu na nikaangalia
And as that burning sensation made its way up my body and in my arms toward my chest, I knew that I had done something truly catastrophic.
na nikagundua ya kuwa yale ambayo nilikuwa nahitaji
And it was then that I said the first three of the six words that I believe are responsible for me being here today, along with the prayers of my family.
ni kupunguza maumivu. Basi nikachukua madawa zangu na nikatumia, na miguu yangu ikaanza kuchomeka,
And in that last instant in my consciousness, I looked at the setting sun and I raised my hand and I remember it was shaking violently.
mikono yangu vilevile ikaanza kuchomeka, na mkono yangu kuelekea kwa kifua yangu, na nikajua ya kuwa nimefanya kitu kiliyokuwa Kibaya sana
I cried out, God, forgive me. I cried out from a part of me that I didn't even know existed. Not out of fear, I'd faced death a couple of times as a pilot.
na nikaamini.
Never flinched. But I had this overwhelming sense in those last nanoseconds of my life that I had wasted this beautiful life that the Creator had given me.
Basi nilipochukua madawa ili kupunguza maumivu, nikagundua ya kuwa nimefanya kitu kibaya zaidi. Mguu yangu ilianza kuchomeka pamoja na mkono yangu vilevile ilianza kuchomeka.
And I had never honored him for that life. And I was just trying to express my sorrow for not having led a better life.
Mikono yangu ikielekea kwenye kifua ilikuwa inachomeka zaidi.
After that prayer, which is half of the prayer that got you back,
Basi hapo ndio nikagundua ya kuwa nimefanya kitu kibaya zaidi. Basi hapo ndio nikakumbuka maneno tatu
what do you remember?
And suddenly I became aware that the horrific pain that I had endured for all those years since the onslaught of the Guillain-Barré was gone.
kati ya maneno sita ambayo nilikuwa nayaamini. Maombi ya familia yangu. Na kwa muda huo katika gari langu nikaangalia jua na nikajipata ya kuwa mwili wangu inatetemeka.
I felt more alive than I had ever felt before. And the pain was gone. I felt so great, I slid out of the truck.
Nikalia na kusema ya kuwa Mungu nisamehe, nisamehe.
I walk about 15 feet away, and I'm feeling as though a heavy, wet overcoat has been taken off from me, and all the pain has gone with it.
Nikalia na sikujua nifanye nini.
And then I look back at the truck, and there's someone in my truck, and I'm absolutely enraged.
Nikakumbuka nilikuwa nimepaa ndege bila kuwa na uoga yeyote.
Who would dare get in my truck?
Nikagundua ya kuwa nilikuwa nimetumikia vibaya maisha huu ambayo Muumbaji aliweza kunipa.
And not only that, he's sleeping on the steering wheel. The moment when I realized that the guy in the truck was me was truly earth-shattering.
Nilikuwa najaribu kueleza ombolezo langu kwa kuishi maisha mbaya.
The next thing that happened, you're flying, but there's no airplane.
Baada ya maombi hayo ambayo ni yale ambayo yalikurudisha, unaweza kumbuka nini?
Finally, I'm saving on fuel.
Niligundua ya kuwa maumivu kwa hali ya juu ambayo nilikuwa nimevumilia miaka hayo yote
But I began to rise. I can look through the rear window of the truck and see my body slope over the wheel. I'm over the truck. I can look down in the bed of the truck sit and see my toolbox.
ilikuwa umeenda.
And being a former pilot, I'm a good judge of altitude.
Nikahisi kana kwamba niko hai
And I'm at suddenly 100 feet, 200 feet.
kushinda jinsi nimekuwa.
I'm drifting slowly backwards, and I'm rising.
Nilisikia maumivu imeenda, nikatoka kwenye gari nikatembea kama fiti 15
I'm rising, and I am terrified. I can look out over the countryside.
I tell you what, hold that thought.
na nikahisi ya kuwa maumivu yote yalikuwa yameenda.
He finds himself in a very unusual place, almost a crossroads between heaven and hell.
Na nikarudi nyuma nikaangalia gari na nikagundua ya kuwa kuna mtu ako kwa gari yangu. Nikawa na hasira ya kuwa kuna mtu ako kwa gari yangu na zaidi ya hayo analala ushukani.
When we come back, we'll find out what he did about it. Hell was actually, he actually heard hell and demons calling him by his name.
Ndipo nikagundua ya kuwa mtu aliyekuwa kwenye gari alikuwa ni mimi. Hakika ilikuwa ni mimi.
Be right back.
Kitu kifuatayo ambayo kilikuwa kinafanyika, nilipata ya kuwa
Right back to It's Supernatural.
Hello, YouTube, Mishpocha.
ni mimi.
Mishpocha is a Hebrew word.
Basi nikagundua ya kuwa
It means family. This is Sid Roth. Welcome to my world, where it's naturally supernatural.
ninapaa.
If you've been blessed by this show, please subscribe.
Jambo ya kushangaza ya kuwa unapaa na hauna ndege.
Then click the bell so you won't miss a single episode of It's Supernatural.
Nilikuwa nikipaa bila ndege na nilikuwa nikitumia mafuta kwa njia nzuri.
We now return to It's Supernatural.
Juu ya gari ningeangalia gari naiona nikiwa juu, jinsi nilikuwa na tajriba ya kuangalia chini, na nilikuwa naona ya kuwa ninapanda
Are people on the edge of their seat right now? So you start going up, and it sounds, I've heard this story from others before, sort of like a tunnel. What is this?
When I got to about 1,200 feet, I tilted my head back, and this beautiful golden circle appeared in the sky.
juu, ninapanda juu, nilikuwa na uoga, ningeangalia nchi nzima, ningeiona vizuri.
And then the center filled with gold. It opened, and suddenly it was as though I had put all the thrusters on the jet engines.
Amejipata kwa mahali isiyokuwa ya kawaida, mahali pa njia panda kati ya mbingu na Jehanamu.
I went zipping into this tunnel of light, which I'm sure many people have heard of.
Tukirudi tutapata nini alifanya zaidi ya hayo.
And I'm traveling at tremendous speed. I'm leaning back at about 45 degrees. I have incredible
Kuwa alikuwa Jehanamu na mashetani walikuwa wakimuita kwa majina yake.
sensation of speed. But typically, you feel the wind in your face.
Tutarejea.
There was no wind and there was no rushing noise of the sound of travel, and no jet engines.
Basi tukaanza kuenda juu, nimesikia
And tremendous speed.
hadithi hii na watu wengine, nilikuwa unaenda juu.
I bet, I'm guessing Mach 1 possibly. And within a very quick period of time, I recognize that there's a brilliant light at the end of this tunnel.
Basi nilikuwa nikienda juu na nikaona pete ya dhahabu. Na hiyo pete ya dhahabu ikafunguka, na kwa kighafla nikaona nuru, na nilikuwa nikitembea kwenye
I come to it. It's covered in mist. I step out because I feel the tunnel closing behind me. I put my foot down. The mist cleared. I look down, and I can't believe it. I am standing on the most incredible green grass you could ever imagine.
na kighafla nikajipata ya kuwa ninatembea ndani ya hilo handaki ama taneli.
I now know where the saying comes from. The grass is always greener on the other side.
Na nilikuwa nikienda
We're talking about heaven.
kwa njia ya kasi na hausikii upepo.
But I've been told the colors It's greener than any green we have here.
If we have a spectrum of colors on earth, heaven has 10,000 times 10,000.
Nilikuwa nikienda kwa mwendo wa kasi sana, na
It is a feast for the eyes.
Okay, but then you see some darkness.
nikagundua ya kuwa kulikuwa na mwangaza mwisho wa handaki hilo.
I look up from that beautiful grass that radiated light from underneath my And there's as though a dividing line, a median has been drawn in front of me.
Baada ya muda mfupi nikagundua ya kuwa kulikuwa na mwangaza kutoka kwa upande ule wa mwisho wa handaki ama taneli hiyo.
To the right, there's this beautiful mist-colored field. The mist is laying over it. We pilots call it ground effect. There's beautiful flowers showing through it. But then to the left of that line, Sid, it was as so different because that beautiful green grass went from green to brown to scorched to black, and then dropped off in a crevasse.
Basi nilipofika huko mwisho nikajiondoa nikatoka nje na nikahisi kana kwamba hiyo handaki ilijifunga nyuma yangu.
And I stepped forward and looked down into this cold black blackness.
Nilitoka nikakanyaga chini na singeamini.
And then I saw something like a dim light at the bottom, like a light of fire, red fire.
Sikuamini ya kuwa nilikuwa nakanyaga nyasi aina ya majani ambayo haungeamini ukiona kwa macho.
And suddenly I heard the strangest sound, like two massive iron doors opening and screeching on hinges that had not been used in a long time. And suddenly emerging from those doors was the most hideous creature you could ever imagine.
Kwa nyasi inakuanga manjano upande mwingine, na nenda kuhusu mbinguni, na ilikuwa ni majani na ni majani,
Hollywood could never duplicate what I saw. So I'm looking, I can't believe, I see this thing coming out, and suddenly I'm assailed by this horrific smell that comes out of that pit, an odor of death and decay and of things long dead, things that should never see the light of day.
ikiwa na rangi tofauti hapa ulimwenguni. Mbinguni iko na 10,000 na kadhaa. Nikaangalia nyasi na mzuri hayo, na nikaona kile ambacho kilikuwa
And it gazed up at me. And when its fiery eyes looked at me, it started to make its way out of that pit.
kinaigawa katikati.
But its body, Sid, was formed of like a rolling mass of dark cloud with a face on it.
Pande moja ilikuwa na majani mazuri sana upande wa kulia, na upande wa kushoto ilikuwa tofauti,
And I heard the most horrific things. People, something screaming within the body of this creature. And then what absolutely horrified me was I heard my name, my name being called.
manake ile nyasi. Basi nikaona kitenganishi katikati yao, na upande wa kushoto kulikuwa na nyasi kijani nzuri sana ambayo inapendeza, na upande wa kulia ile majani ya kijani kilikuwa kimebadilisha rangi kikawa kahawia na kikawa hata nyeusi.
This creature knew me. It knew me. And it was coming for me. And I was terrified. I mean, I don't have to tell you, I stood there and wanted to do battle. I was terrified. And it reared up out of that pit over me. And the most hideous face imaginable, massive in its size, snarled at me. And there was this feeling of an anticipation of glee that it couldn't wait to get its claws on me.
Nikaona upande huo wa kulia kikawa na giza, na mwishoni huko ndani nikaona nuru kwa umbali.
And I was so horrified, I turned from the darkness toward the light. We are creatures of the light.
Nikaona kwa hakika kilikuwa ni moto, na nikasikia sauti kuu ambayo ilitokezea huko ndani.
And I automatically turned toward the light. And when I did, I sensed this creature, its breath on the back of my neck, the stench of its breath, and I felt a sharp claw down my back.
Hapo ndani viumbe viwili vya kuogofya vikatoka ndani.
And it was at that point, remember I said, there are six words and the prayers of my family that make it possible for me to be here today.
Haungefikiria nilichoona. Basi naangalia na naona kiumbe hicho kinatoka kwa shimo hilo, na kilikuwa kimeoza vitu ambavyo vimekufa, vitu ambavyo vimeoza na vinanuka, vitu ambavyo havifai kuyaona.
And the first three words I cried out in the truck, God forgive me. In my absolute terror, and I had no reason to expect any help from God, I turned myself toward that mist with that creature breathing up my back, and I lifted both hands and I cried out, God, help me, help me.
Basi mwili wake ilikuwa ni kama mawingu nyeusi.
And Sid, instantly, three stars appeared in that mist, like distant points of light, but coming rapidly toward me.
Nikasikia kitu kikapiga kelele kwa mwili wake, na nikasikia sauti yangu, sauti yangu, kiumbe hiki kilinijua, kilinijua na ilikuwa inakuja kwangu, na nikawa na uoga sana,
And I focused on that to keep my mind off what was snarling behind me, because I could hear the saliva from its jaws dropping on the ground behind me. And I concentrated on those lights. They came so rapidly, Sid, incredible speed.
nilikuwa na uoga sana,
My pilot instincts took over. I was afraid they were going to make too fast a landing.
na nilikuwa nimekujia
But they did a beautiful job. They took form.
vitu ambavyo hauwezi ukafikiria.
They were angels. As they approached me, this beautiful light flooded over me, went beyond me and struck that creature.
Basi nilikuwa na uoga, singefikiria inifikie.
And when the light of the angel struck the creature, it scrambled back down in that hole like a rat running for cover.
Nikajaribu kugeuza na niende kwenye nuru, na nikahisi na kiumbe hiki nyuma yangu,
God had heard the cry of someone that had never turned to him in his life.
When we come back, I want Jim to share about what Jesus, as well as angels, have.
na nilisikia ikiwa karibu nami sana nyuma yangu.
Transferable, sticky love.
Kwa sababu nilikuwa na uoga, nikageuka nikielekea kwenye nuru.
I've never heard about sticky love. Have you?
Manake sisi ni viumbe vya nuru, wala sio wa giza.
Right back to It's Supernatural.
Nilipofanya hivyo, Nikasikia kiumbe hicho kikiwa karibu na mgongo wangu ama karibu na shingo langu.
Do you know someone who questions life after death? Have you ever wondered what heaven is truly like? A number of famous people, celebrities, and individuals from all walks of life have reported having a near-death experience.
Nilisikia sauti ya upumuzi wake akipumua.
People like Sharon Stone, Elizabeth Taylor, Kanye West, Leonardo DiCaprio, Stephen King, George Clooney, Harrison Ford, Chevy Chase, George Foreman, Sandra Bullock, and so many more.
Nakumbuka kwa wakati huo nikafikiria mambo sita yaliyokuwa kwenye familia yangu ambayo yamenifanya niwe uhai hadi siku ya leo. Na neno la tatu wa kwanza niliomba kwenye gari, Mungu nisamehe.
One of the greatest near-death testimonies is that of Jim Woodford. Jim was never a religious man.
Basi hapa nikajipata kwa hali ya hatari ambayo sikutarajia kupata usaidizi wowote kutoka kwa Mungu.
Concerning God, he was ambivalent. But one day, alone in his truck, he died. Jim's consciousness was transported to the afterlife.
Basi kighafla nikainua sauti na nikalia, Mungu nisaidie,
He witnessed firsthand the horrors of hell, and then the beauty, the glory, and the splendor of heaven. When he came back, he was changed forever. Call now and get James Woodford's book, Heaven, An Unexpected Journey, plus his 7-part teaching on 3 audio CDs, Beyond the Veil, What Awaits You in the Afterlife.
nisaidie. Na Sid, kighafla tu nyota tatu zikajitokeza mbele yangu kwa umbali, yakinielekea kwa safari ya kazi sana.
This is an exclusive offer for our Supernatural audience. Yours for a donation of $35. Shipping and handling is included. Ask for offer number 9824. Through James Woodford's must-read powerful book, Heaven, An Unexpected Journey, you will read about James' first-hand experience with heaven, angels, and the afterlife.
Na nikijiangalia mimi nilisahau ile kiumbe ambayo ilikuwa nyuma yangu, maana nilisikia macho yake ikianguka nyuma yangu.
Encounter the glories of heaven and the stunning reality of the unseen world.
Basi
Discover what Jesus is truly like in heaven.
zilikuja kwa njia kwa kasi sana,
Learn about the vibrant colors in heaven, the ecstatic sound of praise and worship, and the overwhelming peace and well-being.
lakini walifanya kitu kizuri sana.
Encounter the chilling realities of hell and the sights, sounds, and sensations of heaven.
Nikachukua kiumbe na walikuwa ni malaika.
There is a time of reflection and prayer at the end of each chapter, along with a place to take notes on your journey.
Walikuja kwa njia ya kazi sana, lakini walifanya kitu kizuri sana.
You will also receive his exclusive 7-part teaching on 3 audio CDs, Beyond the Veil, What Awaits You in the Afterlife.
Wakachukua kiumbe, nikagundua walikuwa malaika. Nikasema ya kuwa Mungu amesikiza ombi ya mtu ambayo hajawahi kumtumikia kwa maisha yake yote.
James Woodford takes you on a journey that will shatter any doubt about heaven's reality and the existence of hell. In this unforgettable story, you will awaken to the reality and vivid sights and sounds of heaven.
Utakaporudi nitataka Jim aweze kushiriki kile Yesu pamoja na malaika walimwambia.
Be inspired by detailed descriptions of the contrails of prayer in heaven's skies, the sticky love of God, and what it feels like to hang with the angels, and more.
Upendo wa kuhamisha, upendo wenye mnato.
Encounter the chilling realities of hell and the sharp claws of destruction that threaten to pull Jim into eternal darkness.
Sijawahi sikia juu ya upendo wenye mnato. Je, wewe umewahi sikia?
Take comfort in the 6 simple words that led Jim into the presence of Jesus.
Najua kuna mingi kwa uzoefu wa huyo mtu. But nilipokuwa nikisoma uzoefu kwenye kitabu chako, nikisoma sura ya upendo wenye mnato, niambie kuhusu haya.
Heaven is very real, and you want to make sure that heaven is the place where you are destined to be for all eternity. Consider the alternative. Get ready to embark on an unforgettable journey. Silence those nagging doubts and discover the joy that comes with certainty in your eternal destiny.
Malaika walinijia na wakaninenea.
Don't miss out on getting James Woodford's book, Heaven, An Unexpected Journey, plus his 7-part teaching on 3 audio CDs, Beyond the Veil, What Awaits You in the Afterlife.
Upendo wenye mnato wake Mungu. Malaika walinijia na wakaninenea na kunisongea karibu na wakanifunika na mabawa.
This is an exclusive offer for our It's Supernatural audience. Yours for a donation of $35. Shipping and handling is included.
Nikahisi kana kwamba nimekingwa vizuri, na nikainua mikono niguze mikono ya malaika, na nikagundua ya kuwa nilifanya hayo bila ungwana.
Ask for offer number 9824. Call or you can send your check to Sid Roth. It's Supernatural. P.O. Box 39222, Charlotte, North Carolina 28278. Please specify offer number 9824 or log on to sidroth.org.
Hivyo basi nikaondoa mikono yangu, na nilipoondoa mikono yangu nikapata ya kuwa mwili wa malaika
Call or write today.
We now return to It's Supernatural.
huo ilikwama kwa mkono yangu, ni kana kwamba ilikuwa na gamu, na nikaivuruta inchi 6, 10 hivi.
There is so much that this man experienced, but when I was reading about your experience, I was reading the chapter on sticky love.
Na hivyo basi kila wakati nimepata naambia watu ya kuwa upendo wa Bwana ni wa mnato ama wa gamu kwa kukushikilia.
Tell me about that.
The sticky love of God.
Na uliniambia ya kuwa Mungu alikuwa katika hatua wa kurekebisha ubinafsi wako wote, ulafi wako, uchoyo, tamaa.
The angels came forward and they spoke to me through thought transference. And as they put their wing around me and held me close, I felt so safe and protected. And I reached out to touch the angel's arm.
Fafanua hayo. Siamini kama nafsi ya binadamu inaweza pitia hayo yote na ikose kubadilika.
And Sid, when I did, I felt I had been impolite in doing that. And so I pulled my hand back. And when I did, the light of the angel's body clung to my hand till I got it back about 6 to 10 inches, and then let go and went into its body.
Ninahisi kana kwamba ya kuwa nimeokoka kwa ukweli, sio ya kuwa nimerudi kwenye kaburi, bali nafsi yangu imerudi tena, na namshukuru Bwana
And that's why I tell people every chance I get, the love of God is sticky. It wants to cling to you.
And you told me
kwa hayo. Niambie kuhusu maarifa yako.
that God was in process of replacing all your selfishness, all your greed, all your lust for love.
Unabidi uweke kando yale yote ambayo umefundishwa kuhusu kihisia, mvuto, na ninahisi kuwa
Explain that.
I don't think a human soul, a soul or spirit can go through this experience and not be profoundly changed.
Nimeokoka ya ukweli. Sio tu ya kuwa nimerudi kutoka kaburini, bali nafsi yangu imetoka kwa mateso. Roho wangu imepata Bwana kwa mara nyingine tena, na nitashukuru milele daima.
And I feel as though I have been truly born again. Not only have I come back from the grave, my soul has come back from despair.
Niambie kuhusu hekima kamilifu.
My spirit has found God again.
Mbinguni lazima uweke kando yale yote ambayo umefundishwa kwenye somo la
And I will be eternally grateful.
Tell me about the Hall of Knowledge.
fizikia,
Heaven, you have to suspend all that you've been taught about physics and gravity and time and linear space, spatial references.
kwenye somo wa fizikia, mvuto na mengine kama hayo, maana yote hayako mbinguni.
They simply do not exist in heaven. But I was shown the holy city. I mean, these incredible buildings of light, not hewn from stone, Sid, but hewn from blocks of light that exuded this warmth and love.
Nimeonyeshwa mji takatifu ambayo ilikuwa na mijengo mazuri zenye nuru, zenye mwangaza, ikuwa na mwangaza ambayo imeshinda hii ya hapa ulimwengu.
And I saw the halls of knowledge, the halls of music, the halls of learning, the halls of everything that you wanted to learn about the mysteries of God.
Na nikaona nyumba ya hekima, nyumba ya maarifa,
And then they showed me the nursery.
Healing.
nyumba ya masomo, nyumba ya vitu vyote ambayo ungependa kujifunza kuhusu ukuu wa Mungu.
The nursery, Sid. I think it speaks to the compassion of our God that little souls that are aborted,
Kisha akanionyesha kitalu mbegu, na nadhani inanena kuhusu upendo wa Mungu wetu, ambayo nafsi changa
God gathers their spirit back and they're raised in a nursery in heaven.
Tell me about the size of your book of life.
zimeavya, ya kuwa Mungu anasanya mbegu zote na kuna kitalu mbinguni.
I'm ashamed to talk about it, but in the Hall of Records, they keep a record of everything that you've done in and with your life.
Niambie kuhusu kipimo ya kitabu chako cha uzima. Nina aibu kunena kuihusu, na kwa rekodi wananakili chini vitu vyote ambavyo unafanya katika maisha yako, na sio kutangazwa, bali nilipata fursa hiyo wakati umeonyeshwa kitabu chako cha uzima.
And it's not to create an I gotcha moment. It's for when you are shown the book of your life. And when the angel pulled mine out of his robe and opened it for Jesus to read, I was absolutely shamed and mortified that all I had to show for a life lived that I thought was the ultimate in success was this small thick book, no bigger than a diner, roadside diner menu.
Malaika alipotoa changu kwenye vazi lake na kupeana Yesu aweze kusoma, niliaibishwa sana ya kuwa yale ambayo ningeonyesha kwa maisha yangu yote kilikuwa ni kitabu kebamba.
And I was ashamed that that's all. I should have had, with all the resources and the time that I had, I should have had a book as thick as a Bible, filled with all the goods, all the good deeds that I could have done.
Ilikuwa kitabu kidogo kama cha orodha ya vyakula. Na niliaibishwa sana kuwa na hizi mali zote na wakati wote niliyokuwa nayo ningekuwa na kitabu mzito kama Biblia.
You know, as Charles Dickens said in his novel, mankind should have been my business. And instead, I was only involved in my self-ego.
Mazuri zote ambayo mema yote ambayo ningekuwa nimetenda, kuwa binadamu ingekuwa biashara yangu, bali mimi nilikuwa naendelea kufanya vitu vyangu mwenyewe.
I am determined now that if I have the opportunity to go back again, to do everything good I can so that when Jesus reads the book of my life again, he's going to need 3 angels and a forklift to open it.
Nikasema ya kuwa ikiwa naweza pata nafasi ya kurudi nifanye kitu ulimwenguni, basi Yesu atasoma kitabu changu na itakuwa kubwa,
Now, you've got to tell me, when you looked in the eyes of Jesus, what did you see?
It was the apex of everything that happened to me, because when his eyes locked on mine and he smiled at me, Sid, Jesus smiled at me.
atahitaji msaidizi. Na ulipotizama macho ya Yesu uliona nini?
But when I looked into those eyes of gray and green and blue, I was lost in eternity.
Vitu vyote vilivyotendeka kwangu. Manake aliponitizama alitabasamu, na nikaangalia macho yake na yalikuwa nikipata nafasi ya kurudi naweza fanya mambo hili.
Because in those eyes, I saw sadness for the way I had lived my life. I saw sadness for the way we, as mankind, had rejected his Father's message.
Yesu akitaka kusoma kitabu changu cha uzima tena atahitaji malaika tatu na umma kuiinua.
But I saw incredible love for me, someone that deserved none, nothing, for me.
Ulipotizama machoni pa Yesu uliona nini?
And I also saw mixed in with that love in the eyes of Jesus, forgiveness for me, forgiveness for the life that I had lived, and a chance to do it again.
Niliona kilele cha vitu vyote vinavyonifanyikia, maana macho yake aliponitizama Yesu akatabasamu kwangu.
I am eternally grateful.
Na nilipotizama macho hayo ya kijivu, wa kijani na bluu,
My life, our lives, Lorraine's life and mine are now his.
Let me tell you a couple of things that you need to know.
nilikuwa na huzuni, manake kwa hayo macho niliona uchungu jinsi nimeishi maisha yangu.
While all this is going on, his wife and family are praying, and he sees it.
Nikaona jinsi sisi kama binadamu tumekataa ujumbe wa Mungu, lakini nikaona upendo tele kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, mtu ambayo hakustahili lolote kwangu.
He can see them praying. He comes back, and guess what happened to his incurable illness? Went out the window.
Nikaona hayo yote yakichanganyika.